Leo posti au atusaidie kuchukua vijana wa Tanzania kuwapeleka duniani. Alafu bila haya mtu unaenda kwenye kucomment tena kwenye kumzodoa tena kwenye akaunti yake, yani na macho amekutoka. Kuna wengine tu jamani, unajua mambo ya kula bure na yeye ana shida yake. Kuna mwingine ukimwangalia amekaa pale kumchambua Leo. Wewe kweli, do you have that guts? Leo ni captain wa England mstaafu, ni captain wa Manchester. Mwenzako amecheza na kina Beckham, amecheza na kina Ronaldo ambao hata mkono wao hujawahi kuushika. Alafu kwa sababu tu ya tofauti zetu tu hapa za mipira hapa tunaanza kumuingiza mgeni wetu kwenye mijadala ambayo haina eti. Lakini angalia la pili, Leo kupitia ziara yake hii hapa, kupitia ziara yake amegundua potential tulionao Tanzania ya uwekezaji ni kubwa. Ndio maana hapa mnamwona waziri wetu wa ardhi amekaa hapa. Leo amefanya kazi na makampuni makubwa kiasi kwamba yako tayari kuja kuwekeza Tanzania, na hapa tayari wameshakubaliana waziri wa ardhi, timu ya Leo na timu ya Wizara ya Ardhi wana form discuss, wanaanza discussion namna gani tubadilishe miji yetu kuifanya kwa miji ya kisasa. Hapa mmemwona DG Terry kutoka TISEZA chini ya waziri wetu Profesa Mkumbo, wamempa Leo eneo ambalo anakuja kujenga training center ya kwake hapa Tanzania. Waziri wetu wa Maliasili kwa kazi kubwa na network anayojua Leo alionayo, jana wamempa ubalozi. Wanakaa kuangalia area zipi Leo atawasaidia. Sasa ndugu zangu wa Tanzania, hebu twende taratibu, twende taratibu. Hii sio ndoa kwamba eti kwa sababu ni post basi kama kweli unanipenda hii watu wajue umenioa. Kwa sisi tumenufaika sana na ujio wake. Kimsingi ilikuwa na mbembeleze ikiwezekana akae zaidi ili tupate mengi zaidi. Takupa mfano mmoja mdogo tu. Wanaotengeneza saa ya Rolex ni rafiki zake Leo. Juzi wakati Wizara ya Madini imemtuma kamishna amefanya presentation. Leo ndoto yake ni kuwashawishi watengenezaji wa Rolex duniani waweke Tanzanite kwenye Rolex iuzwe duniani na Tanzanite yetu ipande thamani. Wewe unataka kuposti. Sasa huwa nasemaga hivi, when general discussing crude mnatulia. Naomba kurudia tena. Ukikuta majenerali wanajadiliana jambo, wewe kuruta kaa kimya. Si kama mnielewa? Mkikuta majenerali wanajadiliana jambo, wewe kuruta kaa kimya. When general are talking, just keep quiet. Sasa niwaombe wizara yetu, tunayo ndoto ya kuhakikisha tunatumia kila network tutakayokuwa nayo kutoa mchango chanya wa kutimiza ndoto za Watanzania, hasa watoto wenye vipaji wanahitaji kushikwa mkono. Leo kama mgeni wetu huyu amekutana na spika wa bunge letu, amekutana na waziri mkuu wetu, amekutana na mawaziri, na anaondoka ana passion kubwa ya kurudi Tanzania. Na moja swali ambalo mwandishi mmoja muuliza, sitasema nini, mimi nataka aje ajibu mwenyewe Leo, ndoto yake kuhusiana na wachezaji wakubwa ma legend kuja Tanzania. Hiyo ni moja ya plani yake, atakuja kujibu yeye mwenyewe. Kwa kwetu sisi tunayo matumaini makubwa na ujio wake.
Na hatutaacha kuwaleta watu watakaoleta manufaa kwenye taifa letu. Kwenye maisha ni kupambana, ni kujaribu, ni kujituma. Katika uliotaka 10 utapata mawili, utashukuru Mungu, lakini hautakata tamaa. Yawezekana ukataka 10 usipate moja, bado hautakata nini? Tamaa. You continue fighting. Na mimi nataka kuwaomba vijana wenzangu. Vijana wenzangu, mshawahi kufikiria kama mlima Kilimanjaro ni mrefu kwa Afrika nzima na kwa dunia ni wangapi? Wa pili. Hebu tuulizane tu sisi, tulishawahi kuposti mlima Kilimanjaro tukautangaza? Serengeti hapa imekuwa mbuga inayopewa tuzo mara ngapi? Hata ikitokea tu kwamba jamani tunashindana, pigeni kura, wewe umeshawahi kushiriki kuhamasisha watu wangapi wapige kura kwa ajili ya Serengeti iendelee kuwa mbuga bora duniani? Sasa kama hujawahi kufanya, basi hebu tufanye, tu promote nchi yetu in a positive way. After all explanation actually in Swahili, I just want to welcome my brother because I know you have few questions. After you answer the question, nafikiri itakuwa ndio mwisho wetu, si ndio? Welcome. Let me remove this one.
Hi, the first question was a crazy question about boxing. This is from a long time ago. Yeah, I was interested in boxing. I wanted to go from a professional footballer, sorry, to professional boxer. And I trained for like 6 or 7 months. I was training in the Olympic Village. I was sparring there, sparring at home as well. I had a gym in my house, a ring in my house. But the license, they didn't give me a license. Unfortunately, somebody passed away when my license went in, so it was a difficult moment, and I had to wait to get the license. But I trained for 6 months. There was no way I could wait anymore. So in the end, I think somebody was looking down to say, protect me, and stop. But it was one of the most enjoyable things I've done. At that time in my life, I needed it massively. Personal issues I had with family, and the feeling of not playing football, it supplemented that as well. So it was great, and it kept me fit. So yeah, I love boxing. So, but it's quite unique now in that some of the players are more famous now than when they played because of social media and stuff. So the names travel for further and longer. So that's something we are now going to explore and we're going to go and do, and we're going to achieve this. So watch this space. You'll see some big guys coming through now, and that's one of the things that we are really talking about executing. The next question was special needs teams in Tanzania's plan. Yes, listen, I've only been here a couple of days, so it's impossible to go and see everything and everyone, but that's definitely something that we're communicating. And again, we don't see people with special needs as separate from anybody. We encompass all people as being one, and it will just be something that will be incorporated in what we are doing, I'm sure, on our travels and when we're doing any work here with the young people. What will you tell the people about Tanzania after your visit? Well, I touched on that before. Huge potential. I came here, like I said, thinking purely about football. I'm leaving thinking about many other things, and the beauty in the country. There's so many different wonders that are here. I've managed to experience going to one of the national parks, Serengeti, going in a hot air balloon like that. I've never done that before, and it was just like an amazing experience, something that I was messaging my wife and my kids about. Yeah, my list can go on and on on what I've seen here, but I think one of the main things here is the energy from the people here has been really, really refreshing to see in a world where at the moment where there's a lot of problems going on around the world, and the news is very kind of depressing at times. It was just nice at this time to come here and have some real good energy around me. And again, thank you to the people of your country for that.
What was it like to play with Sir Alex Ferguson? Oh, the boss, he was hard. He was a hard man. He was a great man, but he was very, very tough. I think all good leaders have to be comfortable having very uncomfortable conversations and be very authoritative. You couldn't get away with a lot with him, and I think the players respected that. And I think players, teams need a leader who leads by example. And I think I'll give you one example. He was always the first guy in the training ground, always the last guy out. And that dedication spread through the team like wildfire. And that's why we have to run because I have to get on a plane. I'll leave you to the minister to address you for the final time.